Asalamu alaikum ndugu watangazaji, habari za asubuhi. Pia naombeni mnisamee, naomba radhi kwa kuchelewa kufika katika meeting hii na nyinyi, na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake mpaka mmefika hapa kwa ajili ya jambo langu la leo. Hivyo basi maswali yatakuja baada ya kuongea mimi. Unaruhusu niongee?
Mimi naomba Masha nikukaribishe rasmi tuonyeshe jambo. Yani hapa kinachotakiwa jambo.
Kama yeye kama alivyo Wema, kama Wema Sepetu. Wema yeye toka zamani alikuwaga mwembamba. Ila kipindi kile kwa sababu alikuwa yuko na kakaangu Diamond Platnumz, the big big kama big. Umenielewa? Alikuwa lazima yani apate muonekano kama ule wa kimodo, lakini baadaye alilizika alipokuwa na Diamond jamani. Tuseme ukweli, likaja likanenepa tukimtoa Marehemu Kanumba mtoto wa watu. Mbele yake nyuma yetu maskini ya Mungu. Umenielewa? Lakini yule alilizika kwa sababu alikuwa na Kanumba, nimeshindwa kujibu vizuri hapo. Alikuwa na Kanumba, alikuwa yuko hivi kimbaumbau kama tukunyema. Umenielewa? Alafu hapo hapo akawa na mahusiano na nani? Na Diamond. Si ndio? Alivyokuwa na Diamond, la zilimzidi Wema Sepetu. Umenielewa? Na ndio maana akawa mnene, akanenepa. Baadaye alivyoona biashara kule kwa Diamond haipo, mtoto wa watu, Miss kama Miss Tanzania, Tanzania sweetheart, ameamua kubadilika muonekano wake. Utamkataza kakangu? Sikiliza nikwambie, Wema kama Wema Sepetu, kuna picha yake moja nyeusi, umeiona ile picha amevaa kigauni cheusi juzi tu ya birthday yake? Alipata kigodoro fulani vipambe. Alivaa, angalia, nenda kaizumu hapa saizi mwenye picha yake. Kwa sababu sasa hivi dada amekuwa misi. Yaani shape ko nani shape ne. Mbe hamna kitu. Mzigo huu hapa. Ukawa umetoka kulima na ukasema muda huu ni wa kupumzika. Wanawake wote ni wanawake smart na wanawake wote wanapenda urembo. Kigodoro ni sio kama kitu cha aibu. Zamani watu tulikuwa tunavaa vigodoro wanaficha, lakini sasa hivi vigodoro ni urembo. Ni vigodoro lazima mwanamke ujipambe, ujikoku. Kigodoro ni sawa kama kujipulizia perfume au kubandika kucha. Kucha pia ni feki. Hakuna mtu ambaye anasema, kuna watu ambao wanabandika makucha marefu haya. Umenielewa? Hivyo ni urembo. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wachukue bidhaa zote hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni kwa anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shepu yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo school, after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake. Yaani yeye ndio yuko hivyo na ameumbwa vile na ana shepu kweli. Juzi tu nilikuwa naye nimeshika makalio ya Hamisa. Yaani ni ana nyama yako vizuri.
Malaini.
Yeye anatikisika hivi kaka kaka kaka. Tentemeti ambao wanadanga wanatafuta wanaume. Wanapitia picha, unajua, wanapata tabu, kuna application, si application ya kutengenezea shape. Haina haja ya kwenda kwa clickation kutengeneza shape huko katika mitandao ya kudownload hiyo. Hawahi kufanya photoshoot jamani. Twendeni mbele na kurudi nyuma. Picha yangu ipi ambayo ya photoshoot niye mmeiona? Nimevaa nikapendeza viatu virefu kama vile lips. Maanake nina ndoa, mume wangu hajawahi kuona photoshoot zangu. Upo. Lakini nikasema wacha nimtege bwana. Umenielewa? Na vile vile nina danga ambalo ninalifuatilia, niko pambe, sina cha kueleza. Yaani nafuatilia mchati muda huu. Na kwa jana kwa picha nilizomtumia, ameniona mtoto mchanga wa miaka 3. Yaani niko live, niko pambe. Niambieni kwanza kabisa, mimi hapa nilipo nina bibi yangu anaitwa Bimasha. Ni mkubwa, ana swali, ni mtu mzima, lakini Nachalo alinipa bonge moja la kamchupi mkubwa, mgodoro mmoja takatifu. Kwa sababu Bimasha ameolewa na mume wake nyumbani. Ni bibi yangu hapa ninapomuongelea ananisikia. Na ni bibi yangu ambaye anaswali swala 5, lakini ni bibi ambaye anapenda urembo. Anapiga kigodoro chake pambe kabisa, anapiga mkanda wake, anavaa dera, anaenda kwenye mashughuli, sababu ni bibi wa Kizaramo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.